Watu wengi ninaokutana nao katika mahusiano na counseling na sessions za ndoa na sessions za mahusiano wamekuwa wakiniuliza ni kwa nini mahusiano yangu yana machungu wakati wote, yana magomvi wakati wote, yana maumivu wakati wote, yana majeraha. Na baadhi ya watu wamesababishiwa majeraha kwenye mahusiano yao na yale majeraha yameumiza maeneo mengine ya mahusiano yao. Na nimeona nitengeneze topic ambayo itaweza kuwasaidia watu wengi zaidi, tofauti na wale mmoja mmoja ambao nina wajibu. Sababu nne kwa nini una maumivu na majeraha kwenye mahusiano yako. Sababu nne kwa nini una maumivu na majeraha kwenye mahusiano yako. Sababu hizi zinaweza zikawa zote kwa mtu mmoja. Inawezekana ikawa mahusiano yako ni sababu mojawapo tu katika hizi inasumbua, au mbili au tatu, au isiwepo katika hizi lakini ikawa nyingine, lakini hizi zitakupa mwanga wa kuonyesha kwamba kuna uwezekano mahusiano yako yana majeraha na maumivu kwa sababu hizi. Sababu ya kwanza, disappointment. Wengine tuna maumivu kwa sababu tumekatishwa tamaa. Wengine tuna maumivu kwa sababu tulivyofikiri vingefanyika havikufanyika. Wengine tuna maumivu kwa sababu tulivyovitegemea havikufanyika. Wengine tuna maumivu kwa sababu uliyemuona wakati anakuchumbia siye aliyekuoa. Sisemi kwamba mtu kabadilika, hapana, tabia zake zimebadilika. Uliyeambiwa kwamba yupo hivyo hakuwa hivyo, alafu unakuwa disappointed. Maumivu na majeraha ya mahusiano na ndoa yanaanzia hapo. Sababu ya pili, tuna maumivu na majeraha kwenye mahusiano yetu na ndoa kwa sababu tuna watu wawili walioko tofauti sana wanaoishi pamoja, na bahati mbaya watu hao hawafahamiani vizuri. Mwanamke na mwanaume wanaishi pamoja, lakini wanashindwa kujua kwamba wana tofauti kubwa zinazowatofautisha ambazo wangetakiwa wazielewe ili waweze kuishi kwa furaha, na hawajui. Tuna mtu mmoja ambaye ni mtu wa hisia sana, anaitwa mwanamke, na mtu mwingine ambaye sio wa hisia sana, anaitwa mwanaume. Wanakaa pamoja na hawajuani. Kwa hiyo mmoja anafanya vitu vingine bila kujua namna vinavyomuumiza huyu mwingine. Mmoja anashindwa kuongea baadhi ya mambo ambayo angeweza kumsawazisha huyu mwingine, akifikiri kwamba yuko sawa, kumbe hayuko sawa, anategemea huyu aweze kumwambia neno fulani la msamaha au la sorry au la tutafanya au hatutofanya. Wanashindwa kuwasiliana vizuri. Huyu mmoja anafikiri mwenzake yuko kama yeye, huyu mwenzake anafikiri mwenzake atasikia maumivu kama yeye. Kumbe hawa ni watu wawili tofauti wasiojuana. Unapunguzaje maumivu na stress hizi katika mahusiano yako? Ni vizuri mwanaume aweze kumfahamu mwanamke vizuri, na ni vizuri mwanamke aweze kumfahamu mwanaume vizuri. Ziko video nyingi hapa YouTube nimefundisha kuhusu tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, tofauti za kijinsia, tofauti za kibiolojia, tofauti za kiakili. Nimefundisha mambo mengi sana kwenye makongamano mbalimbali, na nyingine nimerekodi mwenyewe binafsi zinazozungumza kuhusu hizi tofauti. Ukielewa hizi tofauti itakusaidia sana. Jambo la tatu linalosababisha maumivu na majeraha kwenye mahusiano yako ni kwa sababu ya matarajio. Matarajio. Kuna vitu vingi sana umekuwa una higher expectations kuhusu mpenzi wako, mume wako au mke wako, bila kujua hujaoana na malaika, umeoana na binadamu, mtoto wa mama mkwe, mtoto wa mama fulani, huyo mtoto wa kabila fulani. Amekuja kwako kama mwanadamu tu, sio kama malaika. Ulikuwa una matarajio makubwa atakusaidia kwenye vitu vingi kwenye maisha yako. Yamkini matarajio haya yamekuja kutokana na alivyokuahidi wakati anakutongoza. Fahamu tu alikuwa ni mvuvi mwenye ndoano, anatafuta samaki, kashapata samaki, ndoano ya nini mkononi mwake tena? Matarajio yako yaliyokuwa makubwa yamefifia, yameporomoka, yamedondoka kwa sababu uliyoyatarajia hayakutokea. Maumivu yako ni makubwa. Unafanya nini? Punguza matarajio yako. Shusha bendera ya matarajio yako. Acha kutarajia vitu vingi sana. Acha kutarajia unavyovijua kabisa hawezi kutimiza. Kama alikudanganya, basi ongeleeni kesi ya kwa nini alikudanganya ili upunguze mahitaji na matarajio yale, kwa sababu yatakutesa na kukusababishia majeraha mengi makubwa. Jambo la mwisho, mabadiliko yasiyotarajiwa. Tunakuwa kwenye mahusiano na tunakutana na mabadiliko kwa wapenzi wetu, mabadiliko ambayo hatukuyatarajia. Na inawezekana sio kwa mpenzi wako. Mtu mmoja akaniambia mama mkwe alipelekewa taarifa zisizo za kweli kuhusu mimi, ghafla akaanza kunichukia sana.
Mabadiliko ambayo hakutarajia kutoka upendo wa mama mkwe wake kuja kwenye chuki ya mama mkwe vilisababisha maumivu na majeraha makubwa kwake. Mume wako anaweza akabadilisha kabisa tabia yake ikabadilika ghafla. Mtu mmoja akaniambia, sikujua mume wangu ameanza mahusiano mpaka nilivyoona ghafla tabia yake inabadilika sana, anashindwa kurudi mapema nyumbani, hajali tena watoto, hanijali tena mimi. Sikuamini nini kimetokea, ni ghafla nikaona ameanza kuchange tabia yake. Yale mabadiliko ambayo hayakutarajiwa yalitengeneza jeraha la kubwa sana katika moyo wa huyu mama. Lakini wako wa baba ambao walikuja kugundua kwamba wake zao wamebadilika ghafla, na yale mabadiliko yasiyotarajiwa yaliyararua mioyo ya wanaume hawa, na mwisho wa siku wakawa na majeraha makubwa na maumivu katika maisha yao. Na nimeona wengine ambao hawakuweza kukabiliana na yale maumivu wakapata magonjwa na wengine wakafa kwa sababu ya kushindwa kubeba maumivu haya. Vitu hivi vinne ni vitu au ni mazingira yanayoweza kusababisha maumivu na majeraha kwenye mahusiano yako, na kila kimoja nimekupa namna gani ufanye ili uweze kupunguza rate na level ya maumivu na majeraha kwenye mahusiano yako. Nimeandika vitabu hapa vinaweza vikakusaidia. Kati ya vitu vitakavyokusaidia kwenye kudili na maumivu na majeraha ni namna ya kushughulikia stress zilizosababishwa na majeraha hayo. Kitabu hichi cha msongo wa mawazo na kumudu stress kinaweza kikaletwa mkononi mwako ndani ya masaa 24. Kitabu cha malezi cha unajiandaa vipi kwa ndoa. Kitabu hichi ni kwa ajili ya watu wanaojipanga kuingia kwenye commitment ya ndoa au wale walioko kwenye ndoa chini ya miaka 5. Lakini kama umepata mtoto au mna watoto, basi kitabu hichi kitamsaidia mzazi ambaye ana mtoto kuanzia mwaka moja mpaka miaka 18. Unaweza ukapata skills zitakazokusaidia kwenye malezi yako. Naomba nikukumbushe, furaha ni jukumu lako mwenyewe. Inabidi uwe na maamuzi ya kujenga furaha yako. Otherwise dunia hii imekuandalia stress za kufa mtu. Utaondoka kabla ya muda wako. Naitwa Dr. Chris Mauki.